Level sasa wamesawazisha yale ambayo tulikuwa tumesema kwenye record, kama ni kucheza mara 25 toka wameanza hawa watu au hizi timu zimezaliwa. Sasa hii ni mechi ya 26 ambayo ushindi umeangukia kwa upande wa Azam, lakini kwa mechi 10 zilizopita Yanga alikuwa ameshinda zaidi kuliko Azam, lakini sasa ngoma draw, kwa maana sasa wamelingana. Enoki Ligani wote wameshinda mechi nne nne, wameruzi mechi nne na kila wana draw mbili na goalless mbili, sare za kutofungana mbili na sare za kutofungana zile magoli kabisa. Suluhu mnaita ni mechi mbili. Kwa hiyo
Niko na Abdulkarim Popat, CEO, ofisa mtendaji mkuu wa Azam FC. Tunasikika live kutokea hapa. Hebu tueleze mmepokeaje ushindi huu mkilipiza kisasi dhidi ya Yanga Afrika?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, naishi maisha salama, lakini kikubwa kabisa tunachoshukuru na tunachofurahi, tumerudisha pointi tatu zetu ambazo tuliumia sana Chamazi kwenye mechi ya kwanza. Kwa hiyo leo ni zamu yetu na sisi kufurahi
Jambo liko pale pale.
mpaka dakika ya mwisho ndio tutakapoona kama tuwezi tena.
Ndio, kwa hiyo mkiangalia msimamo ulivyokaa bado mnayo nafasi ya kuchukua ubingwa.
Ligi haijaisha bado mpaka dakika ya mwisho, kwa hiyo bado.
Dube unamzungumziaje ambaye umemwimba hata wewe Dube?
Dube kama alivyo na he's here to stay.